Alger uliochezwa kwa dakika zaidi ya 103, madakika 104 kwa makadirio kamili, baada ya kuweza kuongeza dakika 3 kwa kipindi cha kwanza, lakini dakika 10 kwa kipindi cha pili, lakini dakika hizo 10 zote mpaka dakika ya 111 na sekunde kama 13 hivi. Kitu ambacho nimeweza kukiona kwenye mtanange wa Yanga, naomba nizungumze moja kwa moja. Mimi kama mwaliko leo kuzungumzia mrejesho wa game hii, maana sikuja hapa kwa kitu kingine, ni kutoa mrejesho wa game ulivyokuwa. Mimi navaa kiatu cha mchambuzi. Niseme tu kwamba hakika Yanga ameweza kujitahidi kuweza kucheza mpira mzuri, lakini Yanga amekosa game plan ambayo game plan hiyo ndio imemfanya aweze kupata matokeo ambayo ameyapata. Kuna kitu kimoja napenda kuzungumza hapa kwa kwamba usipende kupanga bajeti ama kupigia hesabu hela ambayo bado hujaipata, kitu ambacho Yanga ameweza kukifanya, kwamba Yanga aliweza kuingia uwanjani akiwa anaamini kwamba aenda kumfanya Mwarabu chochote kwa sababu yupo nyumbani. Lakini kumbuka kwamba ni miaka mingi sana ambayo Yanga hakuweza kufanikiwa kumfanya Mwarabu chochote anapokuwa nyumbani. Zaidi tu aliweza kufanikiwa kufanya hivyo US Monastir alipokuwa pale kwa Mkapa, na hii ni katika hatua ya kuweza kufuzu kuelekea robo finali. Na nikwambie katika hatua hiyo imemfanya Yanga aweze kujiamini kupita kawaida, kitu ambacho kimempa nafasi ya kuweza kuwa na overconfidence, na obvious overconfidence huwaga haijagi na matokeo mazuri. Kwa hiyo Yanga leo amejichanganya. Leo kujichanganya kwake ni kwamba ameingia kwenye mtego wa panya akiwa ametegwa na mkate wenye blue band bila kujua kwamba yeye alipaswa kujiengua katika mtego huo. Nikwambie tu mimi ni Fredrick Leonard Vuli, mjukuu wa bibi na babu, first born baba na mama, lakini pia nipo kusemezea kile ambacho kimeendelea hapa. So tunakuja kuona kwamba Yanga amekwama wapi? Yanga kukwama kwake ni kuweza kuwa na wachezaji ambao anawaamini hata kama akiwa ameshindwa ama amezidiwa kimchezo. Can you imagine? Mayele anakuja kubadilisha game katika mazingira magumu sana, ambapo amebadilisha game, baada ya kubadilisha game Yanga hiyo hiyo wakaja kutepeta na kuweza kufanikiwa kuongeza goli la pili na kuhangaika kutafuta goli la kurudisha, lakini wakashindwa hivyo. Je, unahisi Yanga anaweza kufanya kitu gani? Nikwambie tu, Yanga hakuna matumaini tena. Hakuna matumaini tena ya kuweza kumfunga Mwarabu goli zile ya kurudisha kwamba aweze kwenda zaidi mbele. Nikwambie tu ambacho Yanga anaweza kufanya ni kwamba yeye aende akamilishe ratiba. Sizungumzi kwa nia mbaya, nazungumza kitu ambacho kipo. Kwa sababu hakuna ambaye hajui kile ambacho tunakizungumza hapa, kwamba Mwarabu kwanza figisu za kisaikolojia yupo vizuri, figisu nje ya uwanja yupo vizuri, figisu ndani ya uwanja yupo vizuri. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho Yanga anaweza akajivunia sasa hivi. Ikumbukwe Simba pia wakati anatolewa na TS Galaxy mnamo msimu uliopita aliweza kufungwa goli 3-1 kwa Mkapa, ikiwa yeye kule Zimbabwe alishinda goli 2-0. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa hiyo Yanga naye pia leo ameweza kufanya hivyo, ikiwa Simba pia wakati anatolewa alicheza dakika zaidi ya 100 katika uwanja ule wa Mkapa. Je, unahisi Mwarabu kwamba akifika kule kwake hawezi kulipiza kile ambacho Yanga amefanya leo? Anaweza akalipiza. Na kabla ya kulipiza pia Mwarabu anaweza kufanya goli moja tu kufanya Yanga awe na mlima mkubwa wa goli 4 za kuweza kurudisha. Je, ataweza? Yanga hawezi kurudisha goli hizo, mimi nasema hivi. Kwa kauli yangu nasema Yanga hawezi kurudisha. Kwa nini Yanga hawezi kurudisha? Sababu tayari ni kwamba mlima ule ni mkubwa. Na timu ambayo anacheza nayo ni timu ambayo pia ina mbinu zote za kimpira za kuweza kufanikiwa kupata matokeo mbali na kile ambacho Yanga ameweza kufanya. Kumbuka Yanga anategemea kucheza kumiliki mpira mwingi, alafu mwenzie anategemea kupata magoli mengi ama kupata matokeo mazuri kwenye mpira. Kumbuka last time Chelsea aliweza kumiliki, Arsenal aliweza kumiliki mpira asilimia 80, Chelsea akamiliki mpira asilimia 20, lakini bado Arsenal akafungwa. Kwa hiyo anasema kwamba the way unavyo play, unavyomiliki mpira, sisi tuangalie unatupa matokeo gani ndani ya uwanja. Hakika Yanga tumaini la kuweza kuchukua ubingwa limeisha. Akubali kuwa mshindi wa pili, akubali kwamba anavaa medali ya mshindi wa pili, lakini katika habari nyingine kusema kwamba Yanga anachukua ubingwa ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi kwa upande wangu niseme tu kwamba Yanga amejitahidi kwa sababu tayari ndani ya miaka 30 yeye ndio timu pekee kutoka Tanzania iliweza kuingia fainali ya mashindano ya vilabu barani Afrika, na katika hilo ni mafanikio makubwa, lakini simuoni Yanga kwenda katika hatua hiyo kwa mwakani. Na sio Yanga tu, hata mwingine kutokea nchini hapa ama ukanda huu wa Afrika Mashariki, simuoni mwingine kwenda fainali yoyote msimu unaofuata. Wataishia hatua za awali awali, kwa sababu tayari ni kwamba uwekezaji wa game kwa upande wa Mwarabu ni mkubwa kuliko uwekezaji wa Yanga. Nielewe, uwekezaji wa game kwa upande wa Mwarabu ni mkubwa kuliko uwekezaji wa Yanga ama uwekezaji wa Simba au uwekezaji wa timu yoyote Afrika Mashariki hapa. Kwa sababu kuja kuangalia ni kwamba investment ya wenzetu imelei katika uwekezaji kuanzia benchi la ufundi mpaka ndani ya timu. Sisi unakuwa na wachezaji wawili ambao wanaweza kama kufanya vizuri, wanakuongopea na kuonyesha kwamba unajua mpira. Unajua mpira upi wa kuweza kuhangaishwa namna hiyo. Hakuna mpira namna hiyo. Mimi niseme tu kwamba Yanga apongezwe kwa kile ambacho amekifanya, lakini Yanga akubali kwamba mzigo umefikia hapo, na hii naomba nieleweke. Hii inanipa picha ngumu sana ya mtanange wa Yanga dhidi ya Azam pale Mkwakwani, ambapo Yanga hakika atakuwa na game ambayo itakuwa imejaa panic.
Kwenda kucheza na Azam, na akiingia kwa panic maana anakosa bara na pwani, anakosa shirikisho Afrika, anakuja anakosa na Azam Sports Federation Cup. Kwa mimi nikwambie tu baki nasi. Mimi ni Felix Leonard Ivuli, mjukuu wa bibi na babu, Facebook baba na mama. Uwe na wakati mwema na familia.